I tell them Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, what? Mpaka ujue Biblia. So I expect somebody au amefika third letter of John. Are you there? Tumefika hapo. Wacha tutafute. Let me give you time to look for this third letter of John. Are we there? In teaching, tunazungumziana. We communicate. It's only in preaching mtu hawezi akauliza swali, lakini katika mafunzo mimi na wewe tunawasiliana, tunazungumziana, we correct one another, we help one another, we train one another in righteousness. Kwa hivyo in this teaching na expect tuwe tunazungumza na wewe na mimi. Usiniogope, wewe ni mtumishi kama mimi, tufanye nini? Tuzungumziane. Kwa hivyo nimesema kitabu cha barua ya tatu ya Yohana na tutasoma mstari wa 9. Nani amefika hapo? Tuanzie 9. Is somebody amefika hapo? Yes, man of God.
Niliandikia kanisa neno, lakini
The trophy
Diotrefo apendaye kuwa wa kwanza kati yao hakukubalia.
hakutukubali. Endelea baba. Baba endelea.
Kwa hiyo nikaja nikaikumbuka matendo yake atendayo, itoavyo upuzi juu yetu kwa maneno na maovu, wala hakutufishwa kwa hayo, ila yeye mwenyewe alikaribisha hao ndugu na wale waliokaa, akawakaribisha,
Hakuwakaribisha akini.
hakuwakaribisha, hakuweza kuwatoa katika kanisa.
Yes. Imeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema hiki kitabu kimeandikwa na Yohana. This is John ambaye aliandika kitabu cha Yohana, alafu anakuja kuandika First John, Second John and Third John. Alafu anakuja kuandika Revelation, the last book of the Bible. Tuko pamoja? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Akaandika, huyu ndiye aliyeandika. Na sasa Asif yeye ndiye alikuwa mzee, alikuwa kiongozi wa hili kanisa ambalo linaongozwa na mzee mmoja hapa anayeelekeza. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kanisa hili lilianza vizuri, washirika hawa walikuwa wazuri, lakini ametaja mtu mmoja in this church by the name Diotrephes. Anasema huyu mtu katika hili kanisa alikuwa amejawa na matendo ya kimwili. He was full of the flesh. Hello church.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
They are describing this man as somebody who was full of the flesh. A man who is full of flesh is very harsh. The flesh inakwambia mimi ni mkali. Mimi siogopi mtu. Flesh. Mimi nina madharau. Sisi kama watoto as youth tunaambiwa tuheshimu wazazi wetu. Lakini kwa ajili ya tabia ya huyu mtu yeye haheshimu. Nimesema tabia ya kimwili.
He was full of the flesh. Vijana ambao wako na full of flesh, they don't respect their parents. Na unaona, saa hizi tuko na kitu kinaitwa Gen Z. Let me address the youth. Gen Z, wengi sana, they don't obey. This man never obeyed the servants of God in this church. Walikuwa wanafanya mambo vile hao wenyewe wanataka kimwili. Kimwili nakwambia mimi nitafaa jinsi mwenyewe ninavyotaka. Huo ni mwili. When you are full of flesh, you just put on the way you want. But when you are led by the Spirit of God, unafanya mambo na kumtetemekea Mungu, sababu you are going one day to give an account to God jinsi umeishi hapa duniani. Praise the Lord. Praise the Lord, church.
Amen.
Sasa tunaambiwa ya kwamba huyu mtu Diotrephes katika hili kanisa alikuwa amejawa na kimwili. Na nimesema mama wa kimwili does not honor the husband. Wamama tuko?
Amen.
Women, are we there?
Yes.
Mama wa kiroho wa kimwili like Diotrephes hawezi akaheshimu mume wake. Lakini sisi Biblia inatuambia kama wamama, we honor. Ninaongea without using this because ninaona tuko wachache and sauti yangu ni kubwa, you will forgive me. Sasa nimesema mwili, this man Diotrephes was full of flesh, na nimesema mama ambaye amejawa mwili ni mama wa kiburi, mama kama Jezebel anaenda kwa mume wake anamwambia mambo kinyume na mtumishi wa Mungu, na wanaanza kupanga vita kumpika mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo katika hili kanisa there was a Christian by the name Diotrephes who was full of the flesh. Sasa nimesema baba akiwa amejawa na mwili hawezi akampenda mke wake. Men, are we there in the house? Men, are we there in the house?
Amen.
God, am I communicating to somebody? Am I communicating to somebody?
Yes.
Yes.
Nimesema in teachings we communicate. It's only in preaching hatuzungumziani. Sasa nimesema baba ambaye amejawa mwili kama Diotrephes hawezi akampenda mke wake. Na the Bible commands us men to love our wives. I expected somebody to say amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Sisi kama wa baba, mimi ninastahili nimpende mke wangu. Sio tu hiyo siku tulikutana wakati hatujaoana, nikamwambia nitakupenda, nitakubeba kwa mgongo, nitakufanyia mambo yote, wewe ni hanihani. Lakini hanihani inafika mahali inakuwa pilipili, maneno inakuwa makali. When you address me, when you address your children, when you address your wife and your husband, the words yanakuwa makali. Kwa hivyo Diotrephes katika hili kanisa alikuwa mtu wa kimwili, na nimesema matendo ya kimwili haiwezi kampendeza Mungu. Mimi nikiwa mama na nimejawa na mwili siwezi nikampendeza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wamama tuko?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wamama tunaambiwa sisi ni shingo and our husbands are the heads of our families. Sasa mimi kama shingo nisipofanya vizuri nitaharibu maisha ya familia yangu, kwa maana shingo linapenduka penduka. Ninaweza kupenduka niharibu familia yangu, niambie mume wangu, uza hili shamba, twende tununue shamba karibu na kwetu. Na wakati mume wangu anakubali, ninaleta watu wa kwetu na tunanyanyasa huyu mume. Hata wakati mwingine tunauza hilo shamba na tunamfukuza, tunamwambia rudi kwenu kama tumemmaliza.
Kwa hivyo katika hili kanisa, this man Diotrephes alikuwa mtu amejawa na matendo ya kimwili, na tukijawa na matendo ya kimwili hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi siku moja wakati I was full of flesh, wakati sikuwa nimekombolewa, my brother akaniambia wasichana wengi huwa wananikataa sababu wewe huendangi dance. Sasa leo tu kwa ajili tu wasichana wanikubali, hebu enda dance na mimi. Na nikakuwa convicted. Then nikaamuka, tukadanganya wazazi wetu. Tukangoja kama saa 4 hivi, saa 5 wamelala, tukachomoka. Na sikuenda mbali sana. Na my mom was, alikuwa mama anasoma mbele. Wamama tusome mbele hao watoto. Tusiposoma mbele hao watoto watatutenda mabaya. Kwa hivyo mama yangu akasoma mbele. Niliposimama tu ati nimeingia sasa kwa dance. Nimekaa hapo kila mtu anashangilia, anasema msichana mwenye akujangi dance leo amekuja. Hey, kidogo tu hivi mama yangu ameingia na kunichapa mbele ya watu wale ambao walikuwa wamefurahi ya kwamba leo kuna msichana ambaye hakujangi dance. Msichana, what am I saying? Rafiki yako asikufanye ukaishi maisha ya kimwili. Maisha ya kimwili, we don't honor our parents. Tuna lugha ya Gen Z. Jana nikauliza mtoto wangu, sasa hii maneno matatu umeongea inamaanisha nini? Niongeleshe lugha ambayo ujue mimi huyu mama ni wa age fulani, nikuelewe. Unajua wazazi ambao tuko hapa, tuko na watoto tumekaa nao, lakini wanatuuza tu. We don't know what they are communicating. Hello?
Hello.
Are we there?
Yes.
Anakuuza tu while you are just there. Wanakusengenya tu. Sasa this trophy was full of flesh. Msichana anamkupanga tu wewe mama na anakuuza tu hapo. Kijana anakutenda tu. Kwa hivyo kimwili haimpendezi Mungu, lazima matendo ya kimwili yafe. Haleluya.
Amen.
Matendo ya kimwili. Matendo ya kimwili inakwambia why should you put on nguo mrefu? Sasa mimi kama msichana, na sijasema nguo mrefu ni mzuri wala mbaya wala nguo fupi, lakini matendo inakwambia sasa hata ukiinama lazima tu iname ufanye hivi ndio iname vizuri. Matendo ya kimwili, roho ya Diotrephes. Vijana nao kitu kikakwambia unless nivae longi yangu nifungie hapa, hakuna msichana ataniona na suruali ya ndani ionekane. The spirit of the trophy, roho ambayo imejawa kimwili. Are we together, church? Are we together?
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema huyu Diotrephes yeye hakukaribisha watu, na alisimama kwa mlango kuwazuia watu ambao wangekuwa wazuri waingie ndani ya kanisa. Anasema hey, you have just come. Wewe utaweza hii kanisa? Sisi hapa tunavumilia tu. Anazuia watu wasiingie. Roho ya Diotrephes asiwe mmoja hapa. Haleluya.
Amen.
Tusiwe na Diotrephes hapa ama matendo ya Diotrephes. Hii inaua kanisa la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo Diotrephes anasimama kwa mlango. Wale ambao wanataka kuja kumtumikia Mungu na mali yao, Diotrephes anasema hauna school fees. Ati wewe unataka kununua maua kanisani. Ati wewe ndio unajipendekeza unataka keyboard. Yaani wewe hauna kazi nyumbani. The spirit of Diotrephes inaua, sio ya kujenga. What type of a person are you? What type of a Christian are you? What type of a man are you from home? The Bible says, Mkristo mzuri, kanisa linaanzia nyumbani. Jinsi ninavyoishi na mume wangu na watoto wangu, jinsi ninavyoishi na mke wangu na watoto wangu, Kikristo hapa kanisani na nyumbani naishi opposite, alafu mambo yakawe mazuri? Hapana. Lazima ni baada ya kuokoka ni neno la Mungu linisaidie nianze kuliweka katika maanani. I practice what the preacher preaches or what the teacher teaches. When the teacher tells me, greet your husband in the morning, in the morning when I wake up, I'll greet my husband. When last did you greet your husband? Praise the Lord. This is our church, and we want our church to begin from home. Ni lini ulisalamia mke wako mwisho, baba? When last did you greet your wife? If the church is sick at home, if the family is sick at home, the church is weak. Tuko pamoja? Are we together, church?
Yes.
Nimesema in teachings we communicate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi niko na tabia mbaya na vile nimezoeana na mume wangu, sijui vile wewe umezoeana na wako. At times I find myself nimwambie ni escort, naenda long call. He escorts me. Na wewe unaona hiyo ni utotology. Na ndoa, wale ambao wameoa, ndoa ni unajifanya as if wewe ni mtoto, as if wewe hujakoma. Lakini ukijifanya ati wewe ndio kangumu, you will never make it. Men in the church. Hallelujah.
Amen.
Nimesema when last did you greet your wife? Mke na mume, nataka msikie, nami na jambo nataka niliseme. Nyinyi wawili wote mumeokoka, damu ya Yesu imewasafisha. Na wewe ndugu, una maneno mengi, uingiapo nyumbani kelele, hupika bibi na kupiga watoto, elewa kwamba hiyo pia ni dhambi. Na wewe mama, una maneno mengi, nyumba yako wataka iharibu, hata kukaribisha wageni kwako, wewe mchoyo, hiyo pia ni dhambi. I'm talking about Christian hospitality and Christian character. Na nimesema huyu Diotrephe, vile tumesoma, eti yeye hakukubali watumishi wa Mungu. Na kama tungekuwa na mtu mmoja anayekubali watumishi wa Mungu, Diotrephe angeenda huko na mwambie, "Dad, nimesikia tu wewe unataka kununulia pastor suit. Yaani dada, haunako kazi ya kufanya. Nimekuambia yako tu." Diotrephe. That was the work. Yaani ati ya kwamba anasuia wale ambao wangetaka kufanya mambo mazuri kwa kanisa la Mungu na kwa watumishi wa Mungu na kuwatoa nje ya kanisa. Maneno yao. Uliza mtu, tabia yako ni gani? Are you bringing in people or ni wewe ambaye unasaidia watu watoke katika kanisa waende nje? Nimesema we are communicating. Communicate to your neighbor. Muulize. I'm teaching. I'm teaching. Nimesema ulizako jirani yako, are you bringing in people or ama wewe ndio
Unaleta ama unafukuza?
Unaleta ama unafukuza?
unatoa? Ongelesha hiyo kiti. God will bring somebody. Ongea. Huyo, that one is a person. Muongeleshe. Analeta ama anafukuza?
Wanga amenyamaza.
Wako amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ati the words he speaks, the harsh words. Do you know how Jezebel spoke to the man of God? Akasema wewe kesho wakati kama huu you will be no more. Wewe huwa unaongeaje na mtumishi wa Mungu? Wamama, mimi nasimamia wamama Malaba under Pastors Fellowship and I teach this anywhere I go. Wamama, wewe unajiconduct aje mbele ya mtumishi wa Mungu? Kuna mama hawezi akashikia mume wake maji.
Nimekuja kukutoa hiyo tabia. Anzia nyumbani, shikia mume wako maji, shikia viongozi maji, shikia wageni maji.
Amen.
Nimekuja kuharibu.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama wewe unainamanga kumupa mume wako maji, inama kuwapea watu wengine. Usije ukajifanya mume wako hujawahi kumshikia maji, lakini wageni wakikuja kwa boma ndio sasa utachamusha maji na ya mume wako uchamushi. Nimesema wokovu tunaanzia nyumbani. Mume wako hujawahi kumchamshia maji moto anawe na kumshikia, lakini wageni wakikuja unataka kuwachamshia maji. Stop. Anzia kwa mume wako, anzia kwa watoto wako. Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Yes.
Greet your husband. When he comes in, welcome him back home. Umwambie baba, feel at home. Umtoe viatu, umletee maji aoge. Useme baba, pumzika wakati unaleta chai mbele yake. Mama, supigie Yesu makofi wa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lini wewe ulitoa mume wako socks mwisho? Ama umemzoea? Kuzoea tabia ya huyu mtu, alikuwa amezoea tabia mbaya, anamuona tu mume kama mtu wa kawaida. And they see men of God kama mtu wa kawaida. When you see a man of God, you are seeing God behind him. Nimesema we communicate.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you see a man of God, you see God. Lakini this man of God, kiatu kimeraruka, kiko kinaisha. Alafu kuna mtu haoni. Eh? Salamia jirani yako mwambie eh.
Eh.
Ah, nimesema I'm teaching. Salamia mtu, salamia hiyo kiti. Atasikia. Kiatu ya mtumishi wa Mungu inaisha. The spirit of the trophy iko na kiburi, imefunikwa haioni. Kiatu ya mtumishi wa Mungu iliraruka, imeanza kujikokota and no one sees. Ambiako mtu eh.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kwako viatu umeweka mzuri mingi, na ya mtumishi wa Mungu nayo, na familia ya mtumishi wa Mungu. Wakati huu tunapanga Christmas, watu wanajipanga, na ni vizuri, huwa naambia wamama, tuwe wamama wa kujipanga, wababa wa kujipanga vizuri. Wakati unapanga Christmas, umepanga aje mtumishi wa Mungu? How do you plan? Ongelesha huyu jirani yako, wewe umejipangaje?
Umepangaje?
Mpangaji.
Mimi kuna jirani wawili, watatu, watano. Umepangaje?
Nimesema in teachings we communicate. Bwana asifiwe.
Amen.
Muulize kwa wewe umejipanga. Yaani when you just mean in a green dress, unasemanga tu mama green amepita. Can you do something over my green dress that I may change? Hallelujah.
Amen.
Nataka to communicate. So help me change my dress. Sasa sijasema ni mimi. You can also say help mama pastor to change. Hata the way she puts on shoes. Labda ako na kala moja kama yangu hii. Can I help her? Akuwe na kala mbili. Lakini tabia ya tetrofi ni mkono gamu. Sisi Wateso tunasema emwane. Nyinyi mnasemaje kwa lugha yenu? Emwane. Mkono pirika.
Kumulianga.
Kumulianga. You have made me laugh. Because nimesikia. Bwana asifiwe. Mtu wa kumulianga yeye anataka everything is his. Ni yeye ndiye anastahili akule. Yeye ndiye anastahili akule chapo. Yeye ndiye anastahili akule mayai. Yeye ndiye anastahili akule vitu vizuri vizuri. Kumulianga. Pigia huyu ndugu makofi kumulianga. Kulikuwa in Things Fall Apart, there is a story, eh? Kuna story in Things Fall Apart, wale ambao walifanya literature, ya kwamba tortoise Walienda mbinguni ugeni na watu wengine, all types of parts. Na tortoise akaomba wampee mapawa pia aende mbinguni, waende ugeni. Na wakaweka lami hii wakampandika manyoya, yeye pia akaburuka akaenda mbinguni ugeni. Lakini chakula kilicholetwa, akaambia wandege, akasema mimi naitwa Mr. Owl. So anything good when it comes, ambia watu this one is for Mr. Owl. So wageni wa wale ambao walihost huo ugeni mbinguni, wakati wameanza kuleta chakula kinaenda tu kwa Mr. Owl. Wakileta kila kitu kinaenda tu kwa Mr. Owl. So hao watu wakauliza, what is happening? Wanasema no, sisi hapa ardhi tunafanyanga kitu ni cha Mr. Owl. Sasa mpendwa, as a Christian usiwe kama tortoise. Na unajua sasa wakati hawa ndege walikasirika, maana tortoise amepepa kila kitu, walimnyang'anya mapawa na akapaki mbinguni, hakuna vile anakuja duniani. Lakini sasa akafanya nini? Akatoka mbinguni akajiangusha hapa duniani. That's unaona tortoise ana sura mzuri, alipasuka pasuka. Sasa mtu emwane, umesemaje kumulianga? Yeye anataka tu yeye kila kitu iwe yake. Can you share? As Christians, we were born to share. Hallelujah.
Amen.
Tumesaliwa kushare. Wacha nikuulize swali. Ni nini mgeni alikula mwisho kwako? When last? Amekujibu aje? Na nimesema we are communicating. When last? Communicate na kiti hiyo na rafiki huyo. When alikula kwako lini? That's why Biblia inasema siku ingine mtakuwa mnawalisha na kumbe mmenilisha mimi mwenyewe. So, if I may ask, when last pastor wako siku moja ukaandaa tu kuku ukaitengeneza vile unatengenezea mume wako, vile unatengenezeanga wageni wa kwenu na wako, namwambia tu pastor, today I just feel wewe na familia yako muwe wageni wetu jioni ya leo. Let's show by others. Nani na ni lini mwisho? He says, yale mliyowafanyia wengine mumenifanyia. Jinsi mlikaribisha watu mumenikaribisha mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was, hakuwa mtu wa kukaribisha. This man we are talking about Diotrephes. Yeye matendo yake yalikuwa mabaya. Nimekuja kukuuliza wewe kama msichana, nani huwa anafagia hii kanisa youth? Mtoto akilia tunaona sana, lakini wakati, haleluya,
Amen.
vijana, when I was a youth, mimi ndiye nilikuwa nafagia kanisa na kupanguza. Lakini siku hizi kwa ajili ya inaitwaje, ujenzi, ninaweza inama. Mtoto mdogo tu sasa analia mgongo, ninaweza fyeka. More especially sisi ambao tunaweka makucha, uweka makucha, paka rangi, lakini inama. Ukitaka baraka mzuri kesho watu wakutumikie, tumikia watu, serve people, more especially servants of God, serve them. Do you want to be served, ma'am? Do you want to be served, ma'am? Serve people. Learn how to serve people. Learn how to share with people. More especially the people, the poor people amidst of us, the aged and the widows. Let's learn how to share with them. Praise the Lord.
Amen.
Diotrephes. Hakuwa anakaribisha. Man of God, can you read this? Numbers 20 verse 18, then Deuteronomy 23 Verse 4. Tuko na Biblia hata kama kwa simu, we want to read. Kuja baba. We are taking time. Deuteronomy. Baba umefika hapo? Tusome. Can somebody read?
Because they did not meet with bread and water on the way when you came forth out of Egypt, because had against you Balaam the son of Beor from Pethor and of Mesopotamia to curse you.
To curse you. Bwana asifiwe. Hiki kitabu kinasema wakati Waisraeli walikuwa wanasafiri, wakafika katika nchi moja mahali ya kwamba Balaam yeye akaenda kwa mganga kutafuta mtu wa kuja kulaani Waisraeli wasipite katika shamba lao na tena awalaani, na akawanyima maji na mkate. Na unaona, wakati we don't share, tunakaa kama hero ya Balaam aliyeenda kwa mganga anataka kuwalaani Waisraeli. Kwa hivyo ati hakupeana maji na mkate. Na sisi kitu cha kwanza cha kutusaidia tuonekane sisi ni Wakristo wazuri ni lazima tupeane mtu maji na mkate. Hiyo kitushinda sisi kama Wakristo tumeshindwa. More especially to the servants of God. Kama kutakosa maji hapa, tabia yetu itakuwa mbaya. Maji ni pesa ngapi?
30 bob.
30 bob. Anytime we miss water here, tunashare na tabia ya Tetrofi na huyu Balaam aliyewanyima Waisraeli maji na akataka kuwalaani. Peana maji as leaders of this church. Hii meza ijae maji na jioni tuwe na mkate. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Balaam yeye alikataa kuwapa maji, na yoyote anayewadhuru Waisraeli anamdhuru Mungu mwenyewe. It's a nation chosen by God himself. Kwa hivyo unapomnyima Muisraeli umemnyima Mungu. Kwa hivyo learn how to share. Hallelujah.
Amen.
Amen. Learn how to share. Shida moja ya Tetrofin verse 10 ya kwamba this man was gossiping the servants of God. He was gossiping John and the leaders of that church. Sitaki kuhubiria watu wa nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Tabia ya Tetrofi in 10 ya kwamba tabia yake was gossiping. Wanazungumza kinyume ya Yohana. Yohana hajui kutembea. Yohana shati moja. Yohana kiatu yake sio mzuri. Yohana watoto wake sijui ni aje. Na Yohana huyu aliangalia wapi akioa mke wake. Men who are here. Yaani wewe una mke mzuri sana. Men who are here. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Women who are here. Sisi ndio sasa nyinyi ndio mko na waume wazuri. And this Tetrofi was gossiping. Wengine anasema afadhali our pastor, lakini mama labda alikwambia tu fagia. Sasa it has become a problem. Huyu mama ananiambia mimi nifagie. Haoni makucha yangu. Hii iko expensive. Naoni nguo yangu inashinda yake. Ya kwamba these people were gossiping the man of God John. Ukisoma verse 10, umefika hapo?
Utapata. Wanagossip wachungaji, wanagossip viongozi. Viongozi wanapopanga jambo moja lolote mzuri kanisani, Tetrofia anaingia hapo, anasema mnataka tujenge kanisa saa hii, na mnaona njaa vile iko. January hujui kama watoto wanafungua shule. Are we going to build the church? Roho ya Tetrofia. Yeye anapangua mipango mizuri ya kuendelesha kazi ya Mungu. Akisikia kuna mtu kanisani kwake kunaendelea vizuri, Tetrofia ameingia huko. Anafanya watenganishe huyu mke na baba wasikuwe pamoja ili wajenge mji wao. So hii ndio ilikuwa tabia. I've said Christian character. Ulizako mtu, wewe tabia yako ni gani?
Tabia yako ni gani?
Tuongee, tuongee, ongea na hiyo kiti. Mungu ataleta mtu.
Yako ni gani?
Tabia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa roadblock hapo, nilikuwa natoka Uganda. Pikipiki ikanifikisha roadblock. Na gari ikakuja. Ilitaka kutumaliza tukahepa, na huyu mtu akashika brakes. Nikaruka pikipiki nikaanguka huko. Sasa hii mguu wangu huo unavuruta. So when somebody ambaye haelewi what happened, anafikiria huyu mama naye anatembeangaje? It's only what I went through. Hata this woman you see, unafikiria amekaaje? Alikuwa tu mzuri kama wewe. Hata huyu pastor alikuwa tu mzuri kama wewe. Angejenga tu nyumba mzuri kama wewe. Lakini anahitaji mtu wa kumbeba mkono, wa kuinua mikono. Hawa watumishi wa Mungu wakashika mkono wa Musa, wasiti Joshua and Caleb, ili Waisraeli wasishindwe vita. They need somebody kumsaidia ainue mkono wake juu ili vita tusishindwe sisi kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They were gossiping. This man, he used to refuse to welcome the brothers in their homes. Yeye hakaribishi watu kwa boma lake, na akisikia kuna watu wanakaribisha watu kwa maboma yao, anaenda huko. Nawaambia you are wasting time. Anaua anything good that mshirika huyu anaweza fanya. Like a man by the name Nabal. Nabal says, who is David? Nichukue mkate wangu, maji yangu na nyama yangu, ati nampea yeye. Hawa servants ambao wanatembea from one place to another, hawakaengi chini walime. This is Nabal. But because of the woman, Abigail was very wise. Katika kanisa, tukitaka kanisa liendelee vizuri, tunahitaji wamama tabia kama ya Abigail.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do we have them in this church? Ambao ataambia mume wake, this is a man of God. Naenda mconvince na mwambie mambo mazuri kuhusu mtumishi wa Mungu. Hata afanye jambo. Abigail wakati alilani ya kwamba Nabal amemnyima Daudi, yeye alirudi nyumbani kuokota vitu kwa nyumba yake, akaenda akachukua mkate, akachukua mafuta, akachukua unga ngano, akachukua vitu vizuri kwa nyumba yake, akaweka kwa punda kama gari lake, akaenda kwa Daudi. I expected somebody to say amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vitu katika nyumba yetu havitufai because zimekaa tu. Give them out. Release them.
Amen.
Mungu amengoja tu utoe hiyo akupe kizuri.
Amen.
Amen.
Church, are you there?
Amen.
Kuna vitu katika nyumba yako vimejaa havikusaidii. Give them out. Give them to the poor. Give them to the widowers. Give them to the widow. Give them to the orphans. Wapeni watu vitu. Hallelujah.
Amen.
Peana watu vitu. And when you give, God will command people to come and give unto you.
Amen.
Sipiki yako Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
Ukipeana Mungu ataamrisha. Nimeona Mungu akiamrisha katika maisha yangu.
I've seen God commanding things to happen. Siku ingine nimeenda roadblock. Nimekaa na mshirika wangu, baba had gone to Bible college. Niko na watoto, njaa ndio hiyo. Mungu akanichukua nikaenda roadblock. Nikakaa na rafiki yangu na nikamwambia I'm going back home. Akasema tukae. Nikasema no, time imeisha, mtoto anatoka shule, nataka nimshughulikie. And indeed sikuwa na kitu ya kumshughulikia, lakini sikushare na huyo mama. Lakini kitu chenye Mungu alifanya sijawahi jua mpaka wa leo. Nilipokuwa naamka kwa kiti, 500 shillings ilitoka kwa hii nguo, kwa nguo hapa na ikaanguka chini. Ilikuwa tu kwa varanda na kila mtu aliona. Na mtu akasema chukua pesa yako. Na akasema sio yangu. Mwenye nilikuwa naye akasema this is your money, imetoka hapo, chukua. Nilichukua hiyo pesa, lakini nikaambia huyo dad, indeed sikuwa na pesa. Lakini akasema sasa kila mtu ameona ikitoka kwa nguo yako, you take the money. I took the money. Nilikuwa naishi hapa. Thank God I was just staying here. We were here, Pastor, that's why you are here. Na tuna claim this land. We are claiming this land.
Amen.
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 Haikuwa rahisi kanisa kupatikana hapa. We are here by grace. Tulitaka tununue hapa, it was hard. It is grace. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa nikachukua pesa. Nikaenda hapa nikaficha pesa sababu nikajua mwenyewe atasikia mama pastor alienda na pesa akuja anidai. Nilikaa na pesa 1 month. Nobody came to claim for the money. So nikaenda nikanunua vitu. Na by then 500 ilikuwa pesa mingi.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Nimesema when you give, God will command things to happen in your life.
Amen.
Can you begin giving to people?
Amen.
Clap unto God. Tushangilie Yesu.
Amen.
Mungu atafanya. Siwezi nikajua pesa ilitoka wapi, lakini Mungu alisababisha pesa na ikanisaidia while my husband was not away. Mungu anapotuokoa yeye hutushughulikia. Kwa hivyo never should you cause men of God, instead wasaidie. So huyu mtu anakataa. Na Bible says nichukue maji yangu. Mwafrika kunyima mtu maji sio rahisi. Lakini Nabal anasema, should I take my water, my bread and my meat? Nipeane Daudi. Umewahi sema hivyo kwa mawazo yako? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tu wa Christmas wewe umeunda tu vitu vinafanya tu. Alafu unaona tu pastor anachomoka na familia yake. Si how many children do you have, baba? Uko na watoto wangapi? 3. Na mke wake wenyewe 5. Alafu ati wanachomoka wanakuja na ni Christmas. Moyo wako utafanyaje? Yes baba, I know wewe ni rafiki yangu. Wewe moyo, nimesema I'm teaching. Moyo wako utafanyaje? Ukweli tu. Ukweli tu baba, moyo wako utafanyaje? Utashituka. Utashituka. Madam, wewe moyo wako utafanyaje? Jamani, nilikuwa nimejipanga na huyu pastor ajui ya kwamba maisha ni magumu.
Yeah.
Sikuona haiko kwa budget yangu. Budgeting, people know how to budget.
Yeah.
Lakini huenda Mungu amesema wacha atokelezee na magonjwa itoke kwa nyumba yako.
Mm.
Na wewe nao unakasirika na ulikuwa unaomba Mungu heal my child, heal my family, sijui nini. Sasa akasema wacha nitume. Analeta uponyaji na wewe
Uri.
unakinga. Kwa hivyo sharing imekuwa shida to many people na we are struggling as Christians. Tunang'ang'ana. Hatuenjoy maisha because we are not sharing. More especially if we share with servants of God, chakula chetu it will ever increase.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Ita increase wapendwa. Uliza huyo mama Mserefas. It increased. Things are not increasing because mikono yetu imepaki. Mimi napokea tu. Mimi napokea tu. Lakini nipokee nipeane is a problem. Ni mimi, not you. Hallelujah. It is me.
Amen.
Greet somebody, mwambie ni wewe sio wewe. Ni mimi sio wewe. Unasema we are communicating. Msalimie mwambie ni mimi sio wewe. May God help us. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema wale ambao wanataka kufanya mazuri, yeye anawazuia. Sisi wamama sana sana. Esese, oh sasa wacha niende lugha ya huku. Ya huku. Tuna mtu wa hiyo lugha hapa.
Wengi sana.
Inua mkono nione kama wewe unasikia kwa hiyo lugha. Esese. Hey, ati esese. Huku linasoma musecha wa lumunyenye. Umusecha wa shangi. Ebi ne bise ndimota.
Na Kiswahili no.
Kiswahili nasema ati mimi uchukua tu pesa yangu ati ninunulie mwanamume wa ndevu kama mimi ati pastor. Sio mimi. Huyu Tetrofia alikuwa na msimamo. Kunako mama ambaye yako na msimamo hapa. Tetrofia alikuwa na msimamo. Mimi I cannot. Lakini this woman by Abigail, by the name Abigail, anaona ninaishi na mtu wa jina kama Nabal. Jina mbaya kama tabia yake. Kwa hivyo lazima nitafute mbinu nyingine. Wamama tutafute mbinu nyingine. Anyone ambaye anaishi na mtu wa tabia ya Nabal, tafuta mbinu. Baba, kuna mama mwingine anaitwaga mosquito. Si nyenye. Nyenye nyenye. Wewe ndio unatoa mahindi nyenye nyenye. Ati unapeleka kanisa nyenye nyenye. Ati wageni wakikuja ati wewe ndio unakuanga namba 1 kuinua mkono nyenye nyenye. Man of God. Jifunze jambo. Utajua sababu Mungu amekupa na anataka ubarikiwe. Na kama wewe utakuwa nyenye nyenye, baraka zitatoka wapi? Unajua sisi wa mama, mimi najua. Ingawa baba wengi ndio wanapendanga mama ameshaka unga ameweka hapo, na baba anaenda safari anachukua kuku anaweka kwa unga mguu, anachora pikipiki kwa unga.
Mguu. Nachora pilipili kwa unga.
Sasa akikuja kuna alama ya pikipiki, mama makucha wanafinya, wanashikanga hapa pole pole tu, unaona mama
Naambia nyamaza.
nyamaza, kwa maana ameokoka. Hello church.
Yes.
Tetrofia. Tabia, a Christian character, tabia ya Kikristo. Na nimesema church always begins from home. Nimesema you greet your husband and now wewe unamwambia, unachukua manguo ya mume ndio unaweka kwa maji, hata anaenda semina.
Tena naambia wewe mwenyewe fua leo manguo zako.
Sikufulii. Umeweka makucha yenyewe na katu hivi. Sijasema kuweka makucha ni vibaya, lakini fua. He is the head of your family. Women, are you there? Watoto tusaidie wazazi kazi. Tufanye kazi nyumbani. Mimi nachukia visichana venye saa 7 biko kwa soko, saa 9 biko kwa soko, saa 2 ya usiku kaa nyumbani. Ambia huyo mtoto kaa kwako nyumbani, fagia nyumba. Nimesema we are teaching.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nachukia sisi wanasemanga ati habira. Yaani kamepita. Saa 7 kamepita kiti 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 kiti. Hata hakuna hiku kichwa kika. Kaa chini. Kaa chini. Habira.
Kazia hapo.
Saa 10 habira.
Kazia hapo tunaenda
Saa 11 habira. Kaa chini.
kakai kwao.
Akai kwao.
Murando tu.
Anavuruga masaa.
Hata vyombo hajui kuosha.
Oh. Bwana asifiwe. Hata atasugua meno, anacheka mpaka meno. Weka chini, fagia nyumba, saidia wazazi. Hey. Hallelujah.
Amen.
Pastor, utaniita nirudi kweli? Sawa, utanirudi mama.
Unarudi katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mama analima shamba, akuja aende maji, aoshe vyombo, hata anakuoshanga na wewe. Stupid jinga sana. Lakini sio wewe. Hao wanakuanga wa Kenya Assemblies of God. Simjipigie makofi. Hao wanakuanga huko. Hapa hapana.
Zia hapa.
Alafu hao aki, yani anasimamanga tu na mama yake. Simamanga tu.
A woman like you. Wewe kaa chini.
Tunaweza mama anaongea, yeye pia
Mama anaongea pia anaongea. Mama anaongea pia, she talks. Kaa chini. Ambia mtu kaa chini. Chuna yeye. Mtu amesema chuna yeye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamama, wasichana, tanga tanga. Wewe you are very precious. Wewe, acha niwaambie. Mimi nilitafutwa for 7 years. I was very precious. Sio tu yani 1 month umeshaenda. Kako mgumu. Kako mgumu, sio si ya mtu atembee kwenu mpaka ishe. Mume wangu anaambia watu alitembea kwetu mpaka kiatu ya mguu ikaisha. Looking for a woman, a good woman. Praise the Lord.
Amen.
Lakini tu mwezi moja umeenda, hata wiki moja. Women, men, unataka kuoa msichana ambaye umemjua kwa wiki moja. Are you sure? You are marrying a problem. You are marrying a mosquito in the house. You are marrying Jezebel. She's going to kill you. Youth who are here. How many youth are here?
Mene.
Hatunakutana tu naye alafu ati Mungu ni mzuri, asija sing'ang'ana. You are bringing a problem.
Hata siku moja naenda.
Huyu sio wa kukaa. She has come to eat, to kill you and go back. Jezebel. Bwana asifiwe.
Amen.
No one goes to their home. Christmas vile ilianza sasa hii ni Christmas ingine, hakuna mtu mwenye anakutanga kwake ni gospel kama yeye mwenyewe. Wanakaanga chini ya vifuli wakisengenya. Leo pastor alihubiri tu mimi. Sitarudi kwa hiyo kanisa. Dada, rudi nyumbani, fagia nyumba, lima shamba, panda mboga. You are a blessing to that family. You are a blessing to that man. Mimi nashangaa watu wako na mashamba lakini nyoka ndio zinaishi ndani. Like us in Tesoland, we are blessed. Mimi sina shamba lakini niko na mboga, napanda mpaka kwa mikebe na vitunguu. Lakini mimi nachukia mama saa 5, saa 6 ikianza kufika na kakikapu kahuru bag. Anaenda egia, ongo ekota yekie la etomon. Nyena sijui kikapi kitunguu ya pe. Tena kesho, tena kesho. Ai dada. Sani yako huyo dada mwambie aki dada. Dada. And me, I married a man ambaye ationgone pesa hii sweetheart. Tena saa 8, sweetheart wapi? Pilipili. Tabia yake inafanya anakuwa pilipili, anakuhepa. Ndio waume wengi hawakuji nyumbani mapema. Unapenda kumuombaomba sana. Mama wa engonde mbeho, mbeho esukari, mbeho situnguu, mbeho sibiriti. Ai, na Biblia inasema a woman anaamka kabla hujaisha usiku, anafanya kazi kwa moyo na kwa nguvu, na anawapa watu wa familia yao chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie watu, mimi huwa naenda nyumbani napanda mboga, lakini watu nyumbani wananipigianga simu. Ongode anasema enda mtuni. Ongode sijui sebebe, enda mtuni. Na wacha niwaambie, Biblia inasema mtumishi wangu, niko na mahindi ya last year ndio niko nakula saa hii. Usinioneke tu hivi na Biblia ati mimi natembea tu hivi. Tunafanya kazi kwa moyo na tena kwa nguvu.
Amen.
Wamama tuko. Sio msururo tu, eh?
Amen.
Sio msururo tu sweetheart sijui. Mume ukimuita sweetheart na there is nothing you are contributing, hata kupenda. Atakutoroka. Hallelujah.
Amen.
Umechukua kitu.
Tumechukua.
Wakati wa jua kuwa na mboga. Pastor nisema, mimi sasa niko na mboga all types of veggies. Niko nayo. Ingine nimeweka kwa mikebe, ingine nimeweka kwa vitu. Lakini asubuhi sukari ya kwota.
Mwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufanye kazi. Nani atakuita sweetheart if there is nothing you are contributing? Ati nataka waniite sweetheart. Nani? Hakuna mama. Mimi sisi watoto tunasemanga mama. Halo. Sasa wacha watu wakule kwako. Christmas hii karibisha watu. More especially men of God.
Amen.
Leaders, men of God.
Amen.
Christmas hii wafae nguo yako. Christmas hii wafae kwa kiatu yako. Christmas hii mke wa mchungaji atengenezewe nywele na pesa yako.
Amen.
Unaniletea pesa? Ah. Thank you. Thank you. God bless you. Hallelujah. Afanyie kwa kuleko kitu kwako. Ukiona Biblia inasema mama humkaribisha mume wake nyumbani. Lakini mama mwenye akiona mume anasema
Umekuja tena.
kambuti kumekuja ndio huko. Na umeambia watu majirani wako wanajua mume wako. Talk well of your husband.